Enyi binti za Yerusalemu, msililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakapokuja atakaposema, heri na nyota na matumbo na maziwa, ndipo atakapoanza kuiambia milima, angukeni, na vilima, kuwa kama vitendavyo katika mti mbichi, itakuwaje katika wafu?
Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 21 hadi 29. Wakamsulubisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini? Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa-tikisa vichwa wakisema,
Aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako ujishushe msalabani.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema,
Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Kitabu cha Yohana mlango wa 19 mstari wa 19 hadi 21. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo walisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato.
Usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi.
Pilato akajibu.
Niliyoandika nimeandika.
Kitabu cha Luka mlango wa 23 mstari wa 32 hadi wa 34. Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali Paitwapo fuvu la kichwa, ndipo alipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wake wa kuume na mmoja upande wake wa kushoto. Yesu akasema.
Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema.
Aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake.
Wale askari nao wakamfanyia dhihaka wakimwendea na kumletea siki huku akisema.
Kama ndiye mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe.
Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema.
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema.
Wewe humogopi hata Mungu, naye u katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tulipokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Kisha akasema.
Ee, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu akamwambia.
Amini nakwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Kitabu cha Yohana mlango wa 19 mstari wa 25 hadi wa 27. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake.
Mama, tazama mwanao,
Kisha akamwambia yule mwanafunzi.
tazama.
Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Kitabu cha Mathayo mlango wa 27 mstari wa 45 hadi 46. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Eloi, Eloi, lama sabachthani.
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema.
Huyu anamwita Eliya.
Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema.
Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote, hata saa 9 jua limepungua nuru yake. Pazia la hekalu likapasuka katikati. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipigapiga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema.
Naona kiu.
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema.
Imekwisha.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema.
Ee Baba, Mikononi mwako naiweka roho yangu.
Akainama kichwa akaisalimu roho yake. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona aliyotukia, alimtukuza Mungu akisema.
Hakika yake mtu huyo alikuwa mwenye haki.